Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ambayo sisi tunataka. Usifanye yale ambayo unataka, kwa sababu usije kutufanyia uchawi, usije ukatufanyia mambo ya ovyo. Swala akawaeleza, hakuna shida, Mola wangu mimi ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote na muda wote. Na ndio maana nakueleza wewe ndugu yangu ambaye umekuwa na umekata tamaa, kaa kwenye msala, muombe sana Mwenyezi Mungu, nenda katika majlisi za kumtaja Allah. Idha kana alghalibu ala alabdi ishtighalu bi ja'altu bughyata wa ladhatu fi dhikri, fa idha kana bughyata wa ladhatu fi dhikri khashanu wa shakhtuhu, fa idha shanu wa shakhtuhu, fa idha shanu wa shakhtuhu ja'altu fima baini wa bainahu dhalika kalamuhu, ja'altu alhishaba fima baini wa bainahu dhalika kalamuhu kalamu alanbiya. Unapokuwa ni mtu ambaye umejikurubisha sana na utaji wa Allah, Mwenyezi Mungu anafungamanisha ilham katika moyo wako, unakuwa ni kweli unapenda kumtaja Allah. Na ukishakuwa unapenda kumtaja Allah, maneno yako wewe Allah atajalia kuondoa pazia iliyoko baina yake na baina yako. Maneno yako wewe Allah anayapa daraja na uzito. Ukizungumza ni mfano wa manabii, yamaanisha ukimuomba Allah anakupa, kwa sababu uko karibu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wengi wanaenda kuomba dua, hawasali Ramadhani, hawafungi, lakini wanataka Mungu awape yale wanayoyataka, wakati wao hawampi Allah vile anavyovitaka. Sasa Nabii Saleh ananyanyua mikono, anawaambia Allah, Mola wangu mimi atakupeni, hana shida. Mmoja akasema sasa tunaanza kukupa mtihani. Akawaambia kwamba nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama wewe uko mtume kweli, unaona ule mlima, kile kijabali, basi kile kijabali ni unachokiona, basi kipasuke mara mbili, na ndani ya lile jabali atoke ngamia. Mwingine kabla huyu hajamaliza, mwingine akasema tena ngamia mwenyewe tunayemtaka sisi awe ngamia atoke humo ndani, aje atoke akiwa na mimba ya miezi 9. Asitoki ngamia kama alivyoomba huyu jamaa kwamba ngamia, awe ngamia ana mimba ya miezi 9, na wote hapa tuione. Huyu alipomaliza mwingine akadakia tena, akisha kuwa na mimba ya miezi 9, huyo ngamia awe mkubwa kuliko ngamia wetu hapa mjini. Kabla huyo alipomaliza, kabla swala hajajibu, mwingine akasema tena huyo ngamia atakayetoka awe anakunywa maji ya visima vyetu hapa mjini, yeye mwenyewe kwa siku moja awe anakausha maji yote. Kabla hajamaliza mwingine akasema tena huyo ngamia tuwe tukimkama maziwa kila siku bila kukosa hata siku moja, tuwe tunakunywa maziwa katika mji mzima. Swale akawatazama, kwa sababu hawa walikuwa ni makafiri, hawa walikuwa hawana imani ya kumwamini Allah. Akawaambia, Mola wangu mimi anaweza, amefanya makubwa kuliko hayo. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardi was-samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi stawa. Allah amefanya makubwa kuliko hayo, Mola wangu mimi atafanyiza hayo. Akawaambia, naombeni muda niende pembeni nikasali raka mbili. Anaenda kuomba dua. Anaenda kuomba dua. Dua ni msingi sana. Akaenda pembeni, angalia imani yake. Aliwaambia wale watu, Mola wangu anafanya makubwa kuliko haya, hili atajibu. Jitazame wewe unapomuomba dua Allah, shaka uliokuwa nayo kwenye moyo, hivi kweli Allah atanijibu? Mwingine anaweka tieni nia, we mwambie Allah akupe unachokitaka. Anainama, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe, jalie gari, gari linanitosha. Na hamu ya gari. Mwenyewe anajishtukia, gari. Huyo mtendaji mwenyewe wa kijiji wakata hana gari, mimi nitalitoa wapi? Basi Mwenyezi Mungu nijalie pikipiki, bodaboda na bodaboda. Huyo mwenyekiti wa mtaa mwenyewe hana bodaboda, mimi nitalitoa wapi? Mwenyezi Mungu. Hauna yakini katika kile unachomuomba Allah. Mimi na jamaa yangu, sikusudi kuchekesha. Yule jamaa yangu tulikuwa pale Dar es Salaam siku moja, akaniambia, Sheikh Ibrahim, nataka kesho unisindikize yadi ya magari, nataka nikachague gari. Sasa mimi yule namjua hali yake, yuko hoi. Yaani mimi kwa wakati ule nilikuwa na nafuu. Najiuliza huyu kachanganyikiwa lini? Anataka kwenda yadi kununua gari. Nikamuuliza kuna hela unayo? Akasema wewe usijali, nisindikize niende kununua gari. Nataka kwenda kununua gari. Nikasema bwana usimdharau mtu, inawezekana jana amepata hela. Basi tukalala asubuhi lakini nina mashaka, huyu jamaa hela amepata wapi? Gari Kabisa huyu. Kwa sababu mimi mwenyewe nikijitazama, wakati mwingine ndio namnunulia chai, wakati mwingine ananiambia sina nauli, nampa nauli. Leo ananiambia nataka kununua gari. Kibinadamu lazima ufikirie. Tukafika yadi tena, yadi tuliyoenda, kama unaofahamu msikiti wa Kichangani Dar es Salaam, karibia na msikiti ambao ndio imamu wake Sheikh Walidi. Sheikh Walidi kwa chini pale kuna yadi ya magari wanapaita panaitwa pale Mikumi, Magomeni Mikumi pale ndio tulienda. Tukaenda pale, basi akaanza kuzunguka, anawaita kabisa wale wahudumu, ile gari shilingi ngapi? Wanamwambia ile gari milioni 25. Anasema nani? Ni nzuri. Nikasema hapa leo tutapigwa kweli. Huyu milioni 25 na tena akawa anaenda kwenye zile gari kubwa kubwa ndo anauliza bei. Tumezunguka kama nusu saa hivi, tuko tunazunguka, ikafika mpaka dakika 40. Mwisho wake akaniambia sasa Sheikh Ibrahim njoo. Nikaenda. Akaniambia Sheikh Ibrahim, wallahi nakuapia sina hata shilingi 10. Nikasema Mungu wangu, la ilaha illallah, leo hapa tutapigwa. Sasa kwa nini umekuja huku? Akasema nimekuja kutia nia. Nia niliyoitia, unaliona ili Harrier nyeusi linauza milioni 25. Nimetia nia ili gari ili insha Allah kuanzia leo nitaanza kumuomba Mungu dua na Allah atanipa baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja kutia nia. Niliondoka kidogo nimenuna, lakini aliponiambia insha Allah, nimemuomba Allah, nikaimani Allah anaweza, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Huna haja ya kukata tamaa. Nabii Musa huyu bwana akaondoka. Ikapita muda wa mwaka mmoja sijaonana naye. Siku moja niko pale Kichangani, maana ndo msikiti alikuwa anapenda kusali. Niko pale Kichangani msikitini siku ya Idi. Nakumbuka tulisali mimi pale nilikuwa na Alhaji Dr. Sule, hata Sheikh Walidi siku hiyo tulikuwa naye. Natoka nje nakutana naye, akaniambia Sheikh Mkongo njoo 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 njoo. Nikaenda, habari za siku? Nikamwambia nzuri, tumepoteana. Nikamwambia, akaniambia unakumbuka mwaka jana niliweka nia ya kununua gari? Nikamwambia ndio. Nikamwambia inshallah Allah atanisaidia, na nikaomba dua. Nikamwambia, akasema ndio. Basi twende nikakuonyesha gari yangu. Tukaondoka mimi na yule jamaa, akaniambia gari yake hii hapa mpya, ina miezi 6, ni Harrier. Nimeinunua hii gari ina miezi 6. Nikamwambia kweli? Akasema uamini. Akaingia kwenye gari akachukua kadi akanipa, akaniambia kadi hii hapa, soma. Kusoma ni jina lake. Nikamuuliza imekuwaje? Akaniambia baada ya siku ile kuomba dua ni kuweka nia, nikawa nafanya ibada za kuomba dua na niliamini Allah atanijibu. Nimeomba dua nikapata wazo wakati naomba dua, acha niende Sengerema Mwanza nikalime nyanya. Anasema nilienda kule nikakodi heka 2 nikalima nyanya, Allah akajibu, nikapata nyanya za nikauza nyanya, nikalima nyanya. Baada ya kuvuna nikapata milioni 34, milioni 25. Kwa kuwa niliweka nia, ndio nimenunua hii gari. Huyu aliamini anamuomba Allah na Allah atampa. Kwa unapoomba dua ili ujibiwe, moyo wako utegemeze kwa Allah. Nabii Saleh akawaambia basi nyinyi mmetaka huyu ngamia tukimtoa awe ni mkubwa kuliko hapa mjini, ndivyo atakavyokuwa kwa msaada wake Allah. Lakini mmesema awe anakunywa maji ya mji mzima. Swaleh akaenda pembeni akasali raka 2. Sio kisa cha Nabii Swaleh, nilikuwa natolea mfano tu. Mara aliposali, baada ya kusali kaomba dua, ngamia akatoka tena mkubwa kama walivyotaka wao, akiwa na mimba ya miezi 9. Jabali lilichanika faa, ngamia akatoka. Naqatun ashraq, anatembea katika ardhi ya Allah. Wale wakabaki wamepigwa na bumbuazi. Kilichofanya ngamia atoke, Nabii Swaleh aliomba dua na akajibiwa. Kwa nini dua zetu sisi hazijibiwi?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.